Subiri kwanza.
Mwakeye mwese.
Mwakeye.
Mwanangu Joyce, nafikiria mjomba wako aliongea maneno mengi sana siku ile ya send off. Ila mimi nataka kuambia ni kwamba uwe na kitu ndani yako kinachoitwa upendo. Ukiwa na upendo hakuna ambacho kinaweza kukushinda katika maisha yako. Ukizingatia upendo, mwanangu Joyce, yani hapa nilipo na furaha sana. Umenikuza, japo mimi ni mfupi nimekuwa mrefu. Kwa hiyo nakuomba mwanangu Joyce, uzingatie na upendo, kwa sababu Mungu asili yake ni upendo. Kwa hiyo na mimi nakutuma uende kueneza ule upendo wa Mwenyezi Mungu, yaani watu wote waone kama vile ni sawa na wewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
500.
Gundugudu. Pandeni magari twende.
Tukei.
Hiyo nayo
Lakuna waraje.
Ai. Yaani baada.
Hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia zenu. Samueli na Joyce, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea na kuendelea kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndio.
Sasa tunamuomba bwana harusi mbele ya waamini wote apige magoti mbele ya altari na atuoneshe makubaliano yake.
Umenena, nyumba na mali ni urithi aupatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Halikadhalika ni wewe mwenyewe unaunganisha watu katika ndoa takatifu. Nami natarajia kwa matumaini makubwa kupokea sakramenti hiyo muda mfupi ujao na mwenzangu Joyce maisha yangu yote. Kwa hiyo nakuomba e Bwana, huyu Joyce Uliyenichaguliwa kuwa mwenzi wa maisha awe kweli ni mcha Mungu, safi na mwaminifu. Uzuri wake uwe hasa wa roho kuliko uso, zaidi tabia njema kuliko umaridadi. Mioyo yetu iwe ya kulingana, nia zetu zipatane, tupate kuishi maisha pamoja kwa amani na kuwalea watoto wetu tutakaopenda kutujalia kulingana na mapenzi yako. Siku zote tukusifu wewe Mungu, huku tukikushukuru wewe mpaji wa vyote. Mama Bikira Maria, unisimamie na uniombee kwa mchumba wako Roho Mtakatifu, unipe nuru yake na ushujaa wa kuishi ndoa yangu hii kadiri ya mapenzi ya Mungu, nikivumilia yote yatakayojitokeza katika maisha ya ndoa yetu hadi mwisho, mimi na mwenzangu Joyce na watoto utakaotujalia tufike kwako mbinguni. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Hapo hapo.
Ee Muumbaji wetu, umenena nyumba na mali ni urithi aupatao mtu kwa baadaye, bali mume mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Hali kadhalika ni wewe mwenyewe unayeunganisha watu katika ndoa takatifu. Nami natarajia kwa matumaini makubwa kupokea sakramenti hiyo muda mfupi ujao na mwenzangu Samueli maisha yangu yote. Kwa hiyo nakuomba e Bwana, huyu Samueli uliyenichagulia kuwa mwenzi wa maisha awe kweli ni mcha Mungu, safi na mwaminifu. Uzuri wake uwe hasa wa roho kuliko uso, zaidi tabia njema kuliko umaridadi. Mioyo yetu iwe ya kulingana, nia zetu zipatane, tupate kuishi maisha ya pamoja kwa amani na kuwalea watoto wetu utakaopenda kutujalia kulingana na mapenzi yako siku zote. Tukusifu wewe Mungu, huku tukikushukuru wewe mpaji wa vyote. Mama Bikira Maria, unisimamie na uniombee kwa mchumba wako Roho Mtakatifu, anipe nuru yake na ushujaa wa kuishi ndoa yangu hii kadiri ya mapenzi ya Mungu, nikivumilia yote yatakayojitokeza katika maisha ya ndoa yetu hadi mwisho, mimi na mwenzangu Samueli na watoto utakaotujalia tufike kwako mbinguni. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Na sasa tunaomba wanandoa wote wawili wapige magoti ili tumuombe Roho Mtakatifu awashikie.
Na kupokea wewe Joyce uwe mke wangu, nikijua moyoni fika kwamba utakuwa rafiki yangu, mwenzi wangu katika maisha na mpenda wangu wa pekee na wa kweli. Katika siku hii ya pekee mbele ya Mungu ninakuahidi kuwa nawe kama mume wako katika magonjwa na afya, katika raha na taabu, pia katika nyakati za heri na mbaya. Naahidi kukupenda bila kujibakiza, kukujali na kukuheshimu, kukupatia mahitaji muhimu kwa uwezo wangu wote, kukuwa pamoja nawe katika moyo na roho, daima nikiwa wazi na mkweli kwako na kukufurahisha pindi wote tuwapo hai. Ninakusamehe kama tunavyosamehewa, na nitajitahidi pamoja nawe kuielewa dunia. Mungu na sisi wenyewe kupitia mazuri na magumu tutakayokumbana nayo hadi kifo kitutenganishe.
Mimi Joyce nakupokea wewe Samueli uwe mume wangu, nikijua moyoni fika kwamba Utakuwa rafiki yangu, mwenzi wangu katika maisha na mpendwa wangu wa pekee na wa kweli. Katika siku hii ya pekee mbele ya Mungu, ninakuahidi kuwa nawe kama mke wako katika magonjwa na afya, katika raha na taabu, pia katika nyakati za heri na mbaya. Ninaahidi kukupenda bila kujibakiza, kukujali na kukuheshimu, huku kukupatia mahitaji muhimu kwa uwezo wangu wote, kukua pamoja nawe katika moyo na roho, daima nikiwa wazi na mkweli kwako na kufurahisha pindi wote tuwapo hai. Nitakusamehe kama tunavyosamehewa na nitajitahidi pamoja nawe kuielewa dunia, Mungu na sisi wenyewe kupitia mazuri na magumu tutakayokumbana nayo hadi kifo kitutenganishe.
Ukubaliano wenu huo mliouonesha mbele ya kanisa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyewaunganisha watu paradisini, authibitishe na kuubariki katika Kristo, kusudi yale anayoyaunganisha yeye. Uzibariki pete hizi ambazo sisi tunazibariki kwa jina lako, kusudi hasa Samueli na Joyce watakazozivaa wazivae kwa imani kubwa katika mapendo yao. Watunze uaminifu kamili kati yao, wadumu katika imani, wakitimiza mapenzi yako, na waishi daima pamoja kwa imani, upendo na furaha, wakipendana. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Joyce mke wangu, nakuvisha pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Pete hii iwe pia ishara ya ndoa yetu kwa leo na kesho na kwa siku zote. Ivae pete hii, ivae daima pete hii kama pia alama na kile tulichoahidi na tulichofanya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mume wangu, nakuvisha pete hii iwe ishara mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Pete hii iwe ishara ya ndoa yetu kwa leo na kesho, kwa leo na kesho na kwa siku zote. Ivae daima pete hii kama pia alama ya kile tulichoahidi na tulichofanya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Samuel na Joyce wameweka maagano ya ndoa mbele ya Mungu na mbele yetu kulingana na taratibu za Kanisa Katoliki, na tamka rasmi kuwa kuanzia sasa Samuel na Joyce ni mme na mke. Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana na awamiminie wingi wa baraka zake kwa kumpendeza yeye kwa mwili na roho, huku mkikuwa pamoja katika upendo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwanza hongera sana kwa siku ya leo.
Nashukuru sana.
Majina yako kwanza unaitwa nani?
Naitwa Samueli Paulo Bugeraha.
Hongera sana, familia ya Bugeraha ni kubwa sana. Wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Unajisikiaje sasa baada ya kuwa umevalishwa pete leo?
Salama.
Salama kiasi gani? Na nikisema umwambie neno mzazi wako tu siku ya leo baada ya kuwa amekufuhula, tumeona amekufuhula pale na nini, amekubless. Ungependa kuzungumza neno gani?
Jambo la kuzungumza, nashukuru sana, na furaha sana zaidi na zaidi.